Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil izzati salam almuminu almuhaiminu alallam dhu rahmatil a'la al-i'azu tam thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah pale Mwenyezi Mungu aliposema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo tupo katika kipindi chetu cha anwani inayoanza kusema ndoto yako maisha yako, au ndoto yangu maisha yangu. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitelekeza ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Kumbuka ya kwamba moja ya sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongea na mja wake ni njia ya ndoto. Leo tunaongelea ajuz fil manami, kumuota bibi kikongwe au mzee kikongwe usingizini. Kwa nini? Ina maana gani kumuota babu ya kikongwe, labda anatembelea na mkongojo na mambo mengine kama hayo? Tunasema nukta ya kwanza ya mtu anapolala kisha akamuona kikongwe, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Ile kitendo tu cha kumuona kikongwe, haijalishi yule kikongwe anatembea, amekaa, amesinzia, lakini umemuona kwamba huyu ni kikongwe, tayari hapo maana zinaanza. Kwamba maana yake ya kwanza tunasema hiyo ndiyo dunia yako iliyokwenda. Kumuona kikongwe tu, kumuona kikongwe peke yake, maana yake inakujulisha dunia yako ulionayo hapa duniani ipo katika mazingira gani. Maana yake fasiri ya kwanza inasema ndio dunia yako jinsi ilivyokwenda hivyo, yaani dunia yako sasa imekuwa kama ya uzee. Lakini pia maana ya pili tunasema hiyo ndiyo hatima yako. Hatima yako ni kama jinsi unavyomuona yule mzee. Kwa hiyo hata kama hivi sasa wewe ni kijana halafu umemuota mzee vile, basi maana yake unaambiwa hatima yako itakuwa vile. Sasa itategemea na yule mzee mwenyewe umemuona yupo katika hali nzuri, labda ya afya njema, au ni kikongwe ambaye dhoofu kabisa, basi hivyo vyovyote itakavyokuwa, basi hiyo ndiyo hatima yako. Ni sawa sawa Mwenyezi Mungu anakupa taarifa hiyo na ujiandae mapema kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, ama nukta ya pili ya ndoto ya kumuota ajuz fil manami, kumuota mzee au kikongwe usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akamuona kikongwe akiwa kajiremba. Umemwona kikongwe kajiremba, kama ni mwanamke kikongwe kapiga shedo, wanja, sijui lipostiki, sijui vitu gani na mambo mengine kadha kadha katika marembo ya wanawake, basi akiwa hana tena, hana stara yani, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utaipata dunia yako na mambo yako ya kidunia kukunyokea. Hivyo ndivyo ilivyo. Bibi kikongwe kajiremba kwelikweli, bangili kama zote, sijui kapika vidani kapiga, lakini ni kikongwe kwelikweli. Maana yake hiyo ndio dunia yako, na ndio dunia yako itakunyokea, itakaa vizuri kwa wale wenye kupenda maisha mazuri ya kidunia. Maana yake hivyo ndivyo iko hivyo yani. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kumwota kikongwe usingizini, tunasema ajuz fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona kikongwe akiwa mchakarafu kwelikweli, basi ndoto hiyo inakujulisha utukufu wako unaondoka na mafanikio yako ya kidunia yanaondoka. Tumwombe Mwenyezi Mungu akunusuru na balaa hilo. Kama ulikuwa na mali, manake mali zitakuondoka. Ulikuwa na majumba, majumba yatakuondoka. Ulikuwa sijui na wake watakuondoka. Ulikuwa sijui na mapendo na watu wanakufurahikia, ile haiba yako itaondoka, na mambo mengine kama hayo ambayo ingeweza kumweka mtu katika hadhi ya juu.
Kwa hiyo jitahidi sana kufanya dua ili kuweza kuondosha hilo balaa ambalo Mwenyezi Mungu alilokueleza katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya nne ya kumuota kikongwe usingizini, tunasema ajuz fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa bibi kikongwe ni mbaya sana wa maumbile. Ukamwona bibi kikongwe alafu ni mbaya sana wa maumbile, yani muonekano wake mbaya kwelikweli, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mambo yako yanakwenda kubadilika kutoka katika uzuri na kuwa mambo yaliyokuwa mabaya. Kaota katika hali ya namna hiyo. Kwa kama ni mali, mali zitakufa. Ulikuwa na biashara, biashara zitakufa. Ulikuwa unapendwa na watu mtaani, jina linasifika ni la kwako, basi unaenda kuzima kabisa, huonekani. Tumwombe Mwenyezi Mungu akunusuru. Ni ndoto ambayo inakupa bishara mapema kabla ya tatizo kuja kutokelezea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anakadiri ya mkutayo mja, na ndiye Mwenyezi Mungu ambaye wa kuombwa kwa dua mwafaka kabisa ili kuondosha hayo mabalaa yasiweze kuja kukupata. Na unapoipata ndoto fanya haraka sana kujielekeza kwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota kikongwe usingizini, tunasema ajuz fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa bibi kikongwe yupo mtupu kama alivyozaliwa, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba hiyo ni fedheha itakayokupata. Na ni fedheha gani? Allahu wa rasulu a'lam. Lakini fedheha ni fedheha tu. Unaweza ukakamatwa ugoni huko, ukatembezwa mtaa mzima kwamba kazini na fulani huyu huyo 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 huyo, na hali ya kuwa ulikuwa na heshima yako na ile heshima yako ikaenda kuondoka. Kwa hiyo ni kudhalilika pia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde na fedheha za namna hiyo na zinginezo nyingi tu. Na vitendo hivyo pia Mwenyezi Mungu atulinde tusiweze kuvifanya. Lakini pia nukta ya sita ya ndoto ya kuota kikongwe usingizini, tunasema ajuz fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa bibi kikongwe kaingia ndani kwako, bibi kikongwe kaingia ndani ya nyumba yako, basi ndoto inakujulisha kwamba moja, tunasema dunia imekupokea, imekuteka. Ndiyo maana yake. Bibi kikongwe ameingia kwako kwenye ndoto hiyo, maana yake dunia imekupokea, imekuteka. Lakini maana ya pili, maana yake tunasema pokea chawi au mkoba wa familia yako. Si wapo wengi wanaosumbuliwa na mikoba, nasema nasumbuliwa na mkoba wa bibi wa kichawi, nasumbuliwa na mkoba wa babu, sijui mkoba wa nini unamtafuta, sijui na mambo mengine kadha wa kadha wanaosema huko. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo tunaweza kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee. Lakini nukta ya saba ya ndoto ya kuota kikongwe usingizini, tunasema ajuz fil manami, kwamba mtu anapolala kisha kaota kuwa bibi kikongwe katoka ndani nyumbani kwako. Unamwona bibi kikongwe anatoka ndani kwako, sasa anaondoka zake, anatoka nje anaondoka zake. Basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba dunia imekuondoka, wewe sio mateka wa dunia tena. Lakini maana ya pili, umegoma kupokea mkoba wa bibi au mkoba wa kichawi wa babu na kadhalika. Ya salamu. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kumuota bibi kikongwe usingizini, tunasema ajuz fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha kaota kuwa kamuona bibi kikongwe mwenye mvi nyingi sana, au ukajiona wewe umebadilika na kuwa kikongwe mwenye mvi nyingi sana, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba huo ni uzuri wa dini yako na mafanikio yako katika dini yako. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya nane. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota kikongwe usingizini, tunasema ajuz fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona kikongwe kashuka kutoka mbinguni, kamuona kikongwe anashuka kutoka huko mbinguni, na watu wanamshangaa yule kikongwe namna gani anavyoshuka huko mpaka kuja kufika ardhini. Basi njozi hiyo inakujulisha yafuatayo, kwamba huo ni mwaka wa matatizo. Huo ni mwaka wa matatizo. Kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu akunusuru. Inaweza ikafikia pahala hata unaitafuta andazi pia hujui utalipata wapi. Subhanallah, ya salamu, Allah Mwenyezi Mungu atustiri kwa stara yake. Na ni nidhari, yani ni mahofisho ambao unahofishwa kwamba mwaka ujao utakuwa ni wa namna gani, kama jinsi ambavyo Mtume Yusuf alayhi salamu alivyomfasiria Yule mfalme akasema miaka 7 ijayo itakuwa ni ya njaa. Kwa hiyo hii miaka mlionayo jitahidini kutunza mali kama ni nafaka na nini, ili ziende kuwasaidieni mwaka wa miaka inayokuja itakuwa ni ya njaa. Na hapa ndio kama jinsi tunavyoona kwamba kumwona yule akishuka na nini, maana yake ni mwaka ambao ni wa matatizo kwako. Chukua tahadhari mapema kabla ya tatizo hilo kuja kutokea. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kumuota kikongwe usingizini, tunasema ajuza fil manami, kwamba mtu anapolala kisha kaota kuwa kamuona bibi kikongwe mzuri wa sura kwelikweli, mnene, aliyenawiri vizuri kabisa kabisa, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba huo ni mwaka wenye neema kubwa sana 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 sana. Wallahi, Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri kama na utajaliwa kuipata ndoto ya namna hiyo. Lakini nikushauri kitu kimoja, utakapoipata hiyo ndoto yenye bishara nzuri kama hii, jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa sababu kila kwenye ndoto nzuri na shetani hakosi kuja kutia mkono. Sasa badala ya kupata yale mazuri, hatimaye unaambulia mabaya katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya 11, na ningependa kufungia katika kipindi changu leo hii na tutakutana katika muda mwingine insha Allah. Tunasema mtu mwanamke akijiona kuwa kabadilika kuwa katika ujana ghafla, kawa bibi, yani ni mwanamke kwanza, sifa ya kwanza, lakini sifa ya pili ni kijana. Sasa huyu mwanamke ambaye ni kijana kajikuta usingizi katika ndoto yake amebadilika, sasa ndo kawa kikongwe katika hali za namna, kawa bibi kikongwe, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba dunia yako inaenda kuwa nzuri katika hali za namna hiyo biidhnillahi subhanahu subhana. Ni kuombe ikhwan, ndugu zangu, jitahidini sana kuzifuatilieni ndoto zenu, kwa sababu ndoto ni kitu muhimu sana katika maisha yako, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amejalia kuwa anaongea na wewe, aidha kwa kukupa bishara zilizokuwa njema, lakini pia kukupa nidhari, kukunadhirisha na yale yaliyokuwa ni mazito. Yaliyokuwa mazuri tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu ayajalie matukio yake yaweze kutokea, na wala kusiwe na nguvu zingine za kishetani kuja kuharibu. Na yale yalikuwa ni mabaya inatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mabaya hayo. Zile dua udafa balai, dua za kuondosha mabalaa tuweze kuzifanya kwa wingi, na hatimaye yale mabalaa yaweze kutuepuka kwa idhini yake Rahmani. Inshallah, mimi nikutakieni kheri na fanaka tele, na kwa kuishia hapa niseme amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsek.
Hii ni Mtoro TV.